So Mef, uko tayari?
Kabisa, acha nikwambie kitu moja, Kinuthia.
Aha.
Eh? Mimi am a master at this game, manzi.
Aha.
Unacheki, I'm an expertise in this area. Sasa wewe ndio ujiulize kama uko ready.
Unajua shida yako Mef ni moja. Mbwembwe ndio uko nayo mingi. Kila siku kujichocha na tukifika hapa hivi makabuti unavaga daily.
Buda, cheza game. Mimi niko na mzungu fulani mmoja aliwahi niambiaga. Eh?
Eh.
Time will tell.
Okay.
Aya.
Uko sure uko fiti?
Mimi niko sawa. I was born ready.
Let the games begin.
Manze. So unasema ucheza hapo. Acha nikuonyeshe. Mimi nimesonga hapo. But ulikuwa unasema hii game iko na mabenefits kadhaa kadhaa mbaya.
Eh, manze unajua hii game naipendaga nini? Hii game inakuwa a true reflection ya life venye iko. Like ukimake any wrong move hapa hivi, you lose. Ukimake the right moves, you win. Na hivyo ndio bado life you work bro. Design ukimess tu kidogo bro ni hivyo.
Manze, hiyo ni kitu umesema ukweli, inalingana na your next move. And to some point, buda, mimi na feeling like maparents wetu wa saa hii, like our brothers, unajua maparo wa saa hii like ni kama mabrothers wetu wa big.
Kweli?
Like they are messing up, unapata their moves are coming too late, unapata wana sidestepiwa, wanaachwa nyuma na the current affairs za watoto wao. Like kama juzi nimekuwa flabbergasted sana manze, niko pale mneti. Nacheki mtoi yako, usiniambia nimemaliza, mimi usiniambia kitu manze, una imagine mtoi dem amaliza form 4, una imagine mtoto teenager, eh?
Maze
Kwanza unasikia venye siku hizi watoto wanasoma very early, unapata mtoi 12 amemaliza high school, eh?
aha.
Mtoto anamaliza 844 system, amelewa, anaambia mzae wake hakuna. Unacheki, hawezi niambia nothing na amevaa uniform. Na hadi mzazi bado anabembeleza na mtoto anambeba beba pole pole akimpeleka kwa gari.
Bro, hiyo ni ufala.
Hiyo ni ufala na ni ufala kwa hawa wazazi wa saa hii msee. Like wanalegeza mbaya.
Sasa mzazi aje bro? Mzazi aje? Yaani mimi ni mzazi sawa, mimi nimehustle. Na make sure like natafuta do nikupatie the best life that I never had. Na kupeleka the best schools huko, bro, alafu ati unakuja kulewa.
Unasahau the most basic responsibility ya mzazi ni nini?
Ai.
Discipline your child, guide your child, be the protector to your child. The problem with our parents right now is wanafanya nini?
Azi.
Wamedelegate nini? Wamedelegate duties za responsibilities zao kwa walimu na au guardians ambao wako shuleni ama non subordinate staff, unapata cooks. Hao ndo the best examples za watoto za students siku hizi. Hao ndo wanapoguide watoto. Like unapata mtoi hawezi hajaichapwa home. Mbona? Mtoi the only time ameguza discipline ni shule. Mbona?
Ah bro, acha nikwambie one thing eh. Hakuna venye unaweza blame mapero because one thing unapata mzazi, huyu mzazi like amededicate time yake job, si ndio? A hustle apate pesa mtoto wake asifanye nini, asilack anything, si ndio? Anachukua mtoi shule, home anampeleka let's say boarding, mtoi asome, si ndio?
Shule.
Unapata ile time yenye huyu mzazi anakuwa nayo na huyu mtoi wake ni just a month, matime amefunga shule. Hii time ingine yote ako na nani? Ako na walimu. So if you ask me, mimi naweza sema walimu ndo wamefail.
Hakuna, wacha nikupate the best example ama one example is unacheki in the tebu kwanza cheza.
Ndio move yangu.
Sasa unacheki hiyo move, unaacha nikwambia mimi ni master hii chuo. Mimi nakugonga tu hapa na hapa.
Na siwezi kosa comeback bro. Hapo na hapo.
Na mimi ni nani nikuache na kugonga hiyo?
Okay.
Tukitafakari. Unacheki manze zamani like time kuna time JFK juzi walikuwa na celebrate miaka kaa 60 ya John F Kennedy. Si unajua John F Kennedy yule alishutiwa.
Eh.
Yeye na Tom Mboya walikuwa very close. Kulikuwa na hii airlift program ya students, bright students from Kenya wanaenda kusoma university za majuu because the colonial system ilikuwa na prejudice kuingia hizi makampo za huku around around na kwenda UK maybe.
Yeah.
Sasa ilikuwa rahisi kwenda US. So unapata before uende unapata mzazi alikuwa anakuforce, buda, oa kwanza. Wacha taangalau kama ngeo zako na mimba. Joko nataka wase wetu ishi majuu warudi na wazungu. Unacheki juu unajua vizuri huko anaenda kupata influences zingine. Aende kukutana na tuseme wewe ni Mjaka. Si ati anaenda kukutana na Wajaluo huko. Si hata maybe anaenda kukutana na Wakikuyu, anaenda kukutana na wazungu.
Well, exactly.
Waseme maculture zingine. So obviously anaenda kukua influenced, bro. Na as much as like ana ile daily contact na roots zake ama grassroots zake, unapatanga kuna venye Traditions maybe ziupotea. So unapata alikuwa anaambiwa, bro, wacha wife huku, na kama ni vizuri, wacha kama ako na dumbo. Sasa si ni hivi? Wewe unapeleka mtoto shule, unaona mtoto wako manzee ameanza kubalehe. Kiswahili nasema kubalehe, si ndio? Ameanza kubroaden hips. Unacheki? Unamwambia, bro, my girl, manzee, there is sex, there's unprotected sex, and then people who will want to take advantage of you. Kuna alcohol. I do not want you to do this. Mimi sitaki grandchildren saa hii. I don't want you to come here with children. I don't want you to come here drunk. Sitaki mtoto wangu. Wewe niambie, kuna shule ina condone drunkenness?
Ah, zi, hakuna.
Kuna shule ina condone any types of substance abuse? Alafu mbona useme walimu ndo wako na shida, bro?
Bro, tusisahau that we still have walimu wengine wenye bado ni madrunkards. Na maisha nikwambia kitu moja, bro. Mi kama ni mzazi, mtoi wangu behave venye nimekuwa nikiona online hapa hivi, ati unalewa. Bro, sasa kupata hata chance ya kwenda high school. Na kupeleka approved huko, bro.
Kwa nini? Hiyo ni discipline.
Yes,
Lakini sasa unapata kuna hawa wazazi wetu wa saa hii, unapata amepata mtoto anavuta bangi home, anaenda kumripoti shule ati huyu kijana nilimpata akivuta bangi shule, akivuta bangi home. Unaona? Ah, unapata msichana wako akona kijana kwa room. Unaenda kumseti kwa principal after amefunga 2 months. Amefunga 2 months, sasa ile siku anafungua unaenda kumseti kwa princi. Ati huyu mtoto anajua mingi. Hiyo ni nini? Failed parenthood. And by the way, tukiwa kwa history ya KCPE, KCSEs and stuff. 844 unajua ina come to a close.
Yeah, true.
Na kuna huyu form 1 student hapa hivi anaitwa Nuru Okanga. Ama ni form 1 aspirant.
Nuru Okanga? Eh, Nuru Okanga manze.
Form 1 aspirant fulani Nuru Okanga manzee amekuja ameambia Ruto manzee, "Ruto, you're stupid." Sijui.
Idiot.
Manzee jamaa hata bado ako na pencil certificate, bro. Unaambiaje our head of state that he is stupid as much as, lakini kuna vitu manzee President Ruto manzee anadu. Unacheki saa hizi President Ruto akisi kampeni alikuwa anasema manzee hakuna story ya madeni, si ndio?
Yeah.
Ah, saa hizi by the way amekuja amesema manzee tuko na madeni mingi. Sasa tunataka kuingia kwa mifuko zenu. Hizo mado zenye mmesave save kwa ma accounts. Sasa tunataka sasa tuchukue madeni kutoka kwa hizo account zenu. Na mimi nikiangalia vitu kama hizo, hiyo ni kitu fiti. Unacheki? Juu tunajijenga kama nchi, una get? Like Kujitegemea.
Kujijenga aje, bro? Kujitegemea aje, bro?
Si like mbona uende China kuchukua loans zenye ziko na interest zingine is crazy. Unapatanga tunalipanga loans zetu almost thrice the amount we took. Unacheki? Alafu most of the time unapatanga tuta violate hizo terms, hatutalipa in time. Sasa unapatanga ma interest tena zinakujanga zina grow. Sasa kuna haja gani ya kwenda China kuvuka meli kubembelezana na msee? Kama unacheki kuna time pia Uhunye na Raila waliendanga sijui France na wakanyimwa loan. Sasa kuna haja gani ya kwenda kubembelezana na wasee wawanyime loan ilhali kuna mamilionea hapa mtaa, kuna matu youthman wako na tugara huku, wako na tukawash huku, wako na tubaba shop huku, wamesave save ka kitu. So chukue hizo na waambie buda na wapatie interest rate growth ya kitu ka 10% every 3 months na mtakuwa mnapata hii kitu.
Ah, bro, I think reasoning yako na yangu ni kama haziwezi patana because first of all, tuanze na history ya Okanga. Nuru Okanga, I think ni one funny guy na okay, mi napenda huyu msee. Napenda huyu msee juu ya napenda courage yake design. Nuru Okanga angekuwa mjanja, eh? By now angefungua maduka za kuuza mampira because the guy has balls. Imagine huyu msee ako na guts za kusimama pale hivi na kuita the sitting president an idiot.
Ruto anasema ati wakati wa Uhuru mafuta haikuwa. Yaani Ruto, you are very stupid. You are very stupid. Yaani unakuja kudanganya Wakenya tukiona. Unasimama kwa media kudanganya Wakenya ati mafuta haikuwa. You are idiot.
Huwezi niambia kitu. Stupid. Buda, hizo ni balls.
Ati ameibiwa marks.
Alafu
Unaona uko sure huyu mjamaa hata alifanya mtihani kweli? Alifanya juu mimi nilicheki tu picha yake akiwa kwa gate ya shule. Alafu nikacheki picha yake akitoka after KCPE. Saa hizi hatujui results za huyu jamaa.
Lakini Nuru afai kunini. Kama results zake zimechelewa, afai kuteta. Juu hata tukiangalia pia na miaka zake, pia si amechelewa kusit nini? Exams. KNEC ili complain.
Ah, iko Atulie hapa.
Haiku complain. So pia atuli. Atulie, eh.
Apatie.
Na another thing, na try kuimagine sasa, imagine Nuru Okanga angekuwa zile enzi za Moi. Ati sasa on Saturday na Sunday ako pale hivi Jacaranda, ati "Hey, president, you are stupid.
You are a fool, sikutambui. Alafu Monday anaambiwa asome loyalty pledge. I pledge my loyalty to the president of Kenya. Who ingekuwa funny.
But then tumekuwa tukidebate hapa hivi. Mimi unajua sikumbuki nikifanya loyalty pledge assembly. Sasa sijui kama sisi ndo tukuifanya.
Ukumbuki?
Mimi nakumbuka ile I pledge my honor ya scouts manzi.
Eh, bro.
Na historia ya Ruto hii like ya kuchukua. Juu mimi naona ni kazi fiti.
Ah bro, hiyo haiwezi.
Nimeona amebashiwa sana online na mimi najaribu kuambia mayouth pale nje. Like it is high time tuanze kukuwa self sufficient. Unacheki? We start looking for solutions from our own quarters. Wewe unacheza mara mbili aje buda, mimi sijamake move yangu.
Ah, sukuma sukuma. Shida yako ni mbwembwe, nilikwambia tu game ikianza, shida yako ni mbwembwe.
Ndio nimecheza, ndio nimecheza.
Eh?
Ndio nimecheza hapo.
So, history ya Ruto, for as much as we una support mi buda, mi siwezi support juu ya nini? Hakuna penye bro, napiga mjengo yangu safi sawa, nalipwa do kidogo, nalipwa punch yangu napigwa punch yangu, niko na familia.
Punch. 500 shillings. Na hiyo ni site fit.
Then nimechukua hii punch yangu maybe nimekatakata tu, nimesave save za nini 150, then nimemanage kusave out of hii, so after out of hii 500 maybe nimesave 50 bob, sawa.
By the time inafika kejani ni 150. 50 bob.
Nimesave save, niko na project yangu nataka kwenda kufanya labda ocha, nataka kajenga kasimba kangu mazi hata design enyewe mamoroka nyinyi yenyewe mkikuja kunitembelea ocha kusikuwe na aibu, unapata eh.
Nataka kujenga Simba ocha. Eh, si sema chest sleep.
So design nimesave kitu kama ki 150K mazi, nataka nijenge simba yangu safi pale, nibuy kang'ombe pale ama kakuku. Then ile siku naenda kuchukua do yangu sasa nikajenge, naambiwa na bank ni aje buda, uko na kitu kama 70,000 kwa account.
Uko na 120. 75.
Alafu nauliza mbona? Ati si unajua taxman alikam akafanya ile kitu, Orezo alikuja akasema ati hii account yako inakaa supu, akachuna ka kitu hapo.
Eh, tuko
So bro, haiwezi, haiwezi.
Lakini hujamaliza hiyo statement ya huyo jamaa akasema iko na interest.
Interest gani?
Ni interest ya government.
Interest gani?
Deni ya gava italipa deni.
Bro, acha nikwambie, hakuna interest.
Gava italipa deni. Acha nikwambie hata kama itamaliza 20 years gava lazima italipa deni.
Buda, kama deni ya China mpaka sasa hatujailipa bro. Wewe deni yako utalipwa na nani?
Nijua hizo ni kwa sababu je deni, wacha nikwambie. Deni wewe, wacha nikwambie. Si unakuwa na unaweza kuwa na deni ya bro, unaweza kuwa na deni ya morio, si ndio?
Aha.
Ni deni gani inakuwa rahisi kulipa? Si obviously utalipa bro before ulipe morio.
You depend bro.
Sasa hata unacheki Kenya, Ruto akichukua deni yangu.
Eh.
Mimi niko sure sana atanilipa before alipe mchina man. Eh, mimi niko sure sana.
Bro.
So like ukiangalia acha nikwambie. Even like hata in the African house, African traditional house unapatanga msee mwenye anakuwa na watoto wanene, si ati necessarily msee anakuwa na do, unapatanga ni msee mwenye ako na maybe ka garden ka kitchen garden hapo nje, unacheki.
Aha.
Like yeye ananga shida na food. Sasa the only time unakuwa self sufficient or the only time utakuwa like hata ile happiness fulani inakujanga kwa nyumba. Unaona? Sasa kila time unataka nyanya unakimbia kwa kibanda, kila time unataka sukuma unakimbia kwa kibanda, chumvi unataka chumvi naye lazima ubuy. Hapa wacha kukwamia hapo kwa groceries.
Chumvi lazima ubuy. Hauwezi panda chumvi bro, huwezi panda chumvi.
Eh, wacha tukwamia hapo kwa groceries.
Aha.
Kitunguu kila kitu unaenda kwa kibanda alafu kesho una doo huwezi buy. Mbona usijijenge ujenge kitchen garden yako hapo ukuange ukijitolea vitu zako hapo na inakusustain solo. Ndio kenye president anajaribu kuleta mtaa.
Bro. Ah, kuna haiwezi. Kuna so many ways ya kutumake sisi wenyewe tukue self exactly sawa.
Sufficient.
Kuna njia mingi sana. But usiniambie ati this guy, first of all, as we speak right now, Wakenya wanakuwa overtaxed. Sawa? Tunakuwa overtaxed. Like tax zimepanda but mshahara ni ile ile. Then uniambie huyu Mkenya amesqueeziwa to the wall, then ile kidogo yenye tena amebaki nayo tena government akifanya nini? Ichukue. Ah bro, haiwezi.
Kwanza saizi wana introduce some new tax for all income earners, ni kama 2.5% tax rate yao inaongezwa kutoka 2.5% watakuwa wanakata for everybody that is earning 2.5% ya salo yako itakuwa inagongwa.
Eh? Bro, inachinjwa.
Eh, alafu sasa pia usave gava pay tuweo pesa yako kujenga nchi.
Aya.
Si ni lazima like lazima tujijenge, kwani tunatakaje bro?
Hebu nikuulize, nikidai kuchange nini?
Eh.
Nikidai kuchange citizenship sasa maybe niseme maybe nataka kwenda UG ama TZ huko hivi, nikuwe tu raia wa huko. Inaweza ni cost nini?
UG unaenda tu saa hii, hakuna hata kitu.
Eh. Ni sare.
UG enda tu.
Ah bro, mkipitisha sheria, ah mimi nazidi. Siwezi kuja hapa hivi nipige kipindi hapa hivi basi nipige kipindi hapa. Ni save save do kidogo, gava ikuje chukua. Ah, uongo.
UG wataku welcome with open. Wacha nikwambie, unajua ni kwa nini Kenya tunakuanga beacon of hope ama tunakuanga ray of hope hii East Africa?
Eh.
Ni kwa sababu ya self sufficiency.
Ah, ukweli.
All this while tumekuwa self sufficient na tumekuwa a step a step before every other country in this region.
Au upuzi.
Sasa ukicheki msee kama Ruto bana, President Ruto, unacheki venye siku hizi anatembea tembea. Ako wapi, ako wapi, anatusakia deals. Na hizi ni vitu maybe ameenda Finland akacheki manze watu wa Fini.
Na hizo deals hazivani, bro. Alikuja na nini? Alikuja nini kutoka huko?
Siko ndo alicheki wase wanachukua loan through nini? Loan za raia.
Bro, zile countries ziko civilized mbele yetu by a thousand years.
Si ndio? Si wako self sufficient.
Hatuwezi fika huko, bro.
Design yenye unapata ameenda Finland, unacheki anaambiwa like huko hata loans hatuchukuangi loans za watu wa country zingine, ati corporations ama International Monetary Fund. Tukitaka do tunaenda tunafanya pale gazettement, tunasema anybody mwenye ako na investment, anybody mwenye ako na savings above threshold fulani, tuseme 1.5 million ama tuseme 500,000, 30% ya savings zako zinakatwa zinaingia gava.
Bro, mjaribu hiyo,
Na out of your 30% unapata like kutakuwa na returns za 10%. Unapata at the long run, unajua huko kuna integrity, wanarudisha ngo hizo do. Unacheki?
Integrity iko huko. Hapa kuna integrity gani?
Si kuna goodwill? Si Ruto ako na goodwill?
Ay, bro, haiwezi.
Ruto si ako na goodwill, bro?
Bro, mjaribu tu mguze tu ma savings za watu wa nduthi. Watu wa nduthi, mtafurahia.
Si mwende mwendeshe nduthi huko Uganda basi.
Itao.
Endeni there in Uganda mwendeshe nduthi.
Bro, wata
Ama mkimbia hapo Tanzania pacha. Acha unaona dhani hizi countries mbona ziko that far behind us? Ni kwa sababu hizi vitu inaitangwa radical changes. Unacheki?
Kuna kitu kama hiyo, bro.
You must not sit into your, you must not get comfortable. Unacheki? The moment uko in your comfort zone unabaki nyuma. Una get?
Hakuna kitu.
Sasa hizi dunia imebaki place.
Buda kuna
Ukiangalia nobody will ever place your interest at heart. Unacheki? As much as mzungu anatupatia loan, kuna venye tunafinywa zaidi. Sasa Ruto akienda pale aone, manze hawa watu mtu anatupatia bilioni 2, lakini design anarudisha ka trilioni. Mbona niendelee kufanya wera na yeye?
Ah, bro, hiyo ni upuzi.
Si nichukue ya mtaa hapa hivi.
Hiyo ni upuzi. Guza game, guza game, guza game. Hiyo ni ufala hiyo.
Acha nikwambie. Sasa the master ndo huyo, ndo huyo. Unacheki hii ni game yenye Prezo anapiga, bro. Unacheki?
Na sasa wacha nikuonyeshe.
Hii ni game yenye Prezo anapiga.
Hiyo ni game ya Prezo. Sasa cheki game ya raia, sawa?
Kabisa.
Hapo na hapo. Crown hiyo bana king. Acha ujinga.
Ah, wewe kwenda bana.
Ni nini sasa, nini buda?
Hizi ni game. Hakuna bana, wewe kila time unanipiga kabuti. Hata sijaingia karibu ndo nishinde. Unaona jo hii game wewe. Wewe kwanza hii game yako iko predetermined manze, hapana.
Bro, nimekuwa nikikulimia game tangu tukiwa toi mpaka leo bana. Sasa nini ma feelings? Wacha ujinga.
Acha nikwambie, wewe kwanza uko feelings juu like nakwambia facts, nakwambia facts.
Feelings gani mazee? Ili kwa kabuti moja safi ulikuwa unavaa.
Unacheki? Kama unanigonga mbona hapa hivi naye unaweka like a lot of thinking, but nakupatia economical, nakupatia economic solutions za gava yetu.
Ah, like nini wewe shinda hapo, uko na upuzi sana. Hata shika cheza hiyo game peke yako, uko na ufala.